Basi mtu mmoja anaweza akasomea.
Someone can read for us.
Mathayo 15 mstari wa 15. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini.
Without me,
Ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
you cannot do anything.
Hapa anamaanisha nini?
What does it mean there?
Umeokoka
You are born again.
lakini pamoja na kwamba umeokoka au umemwamini Yesu, pasipo yeye huwezi kufanya neno lolote.
To be a born again and believing in Jesus Christ, but without him you cannot do anything.
Pasipo Yesu huwezi kufanya kitu chochote.
Without Jesus, you can do nothing.
Hii inamaanisha nini?
What does it mean there?
Inamaanisha mahusiano yako na Yesu.
It means that your fellowship with Jesus, your relationship with Jesus.
Umeokoka ndio,
You are saved, true,
kwa sababu unamwamini Yesu,
and you trust Jesus.
lakini unahitaji kuwa na mahusiano na Yesu ndipo uweze kufanya chochote.
But you need to have a relationship with Jesus for you to do anything.
Sasa ngoja nikuulize swali.
Let me ask you one question.
Kuna swali hili nimejaribu kuwauliza watu wengi,
I've been asking this question to many people.
lakini nimekuja kugundua kwamba si watu wote wanajua majibu. Nasema hivi, wokovu ni nini?
The question says, what is salvation?
Je, unajua wokovu ni nini?
Do you know what does it mean, salvation?
Unapozungumzia wokovu unamaanisha nini?
When we are talking about salvation, what do you mean?
Majibu ambayo nimekuwa nayapata,
The answers which have been
mtu anakuambia wokovu ni kuacha matendo mabaya na kutenda matendo mema.
coming across. Salvation is to put aside all bad actions and to do a good ones.
Wote tunakubaliana
Are we all agree on that?
wokovu ni kuacha matendo mabaya na kufanya matendo.
Salvation is to let all bad actions and do the good ones.
Je, unazungumziaje kwa habari ya watu waliookoka ambao bado wanafanya matendo mabaya?
How do you talk about the people who are saved and they are continuing to do bad actions?
Je, hawajaokoka?
Are they not saved?
Na je, hao ni wadhaifu zaidi kuliko wengine?
Are they weak more than others?
Ndio maana hawawezi kufanya mema?
That's why they cannot do good ones.
Tuseme nini basi? Je, hao wanaofanya mabaya hawajaokoka?
Those who do bad are not yet saved,
Ni nani basi aliyeokoka?
who have already been saved.
Tuzungumzeje sasa kwa habari ya wokovu?
What can we talk about salvation?
Je, wokovu ni kujitahidi kutenda mema?
Is salvation to struggle to do good?
Wokovu ni nini sasa?
What does it mean, the word salvation?
Kwa majibu kama hayo inaonyesha wokovu ni mgumu.
From that answer, it seems that salvation is very hard.
Tunaweza kukubaliana hiyo. Kwa majibu hayo wokovu ni mgumu.
We can agree on that from that answers.
Na kama wokovu ni mgumu, basi ni ngumu kusema watu wataokoka.
And if salvation is very hard, it means that people, they cannot be saved.
Na kama wokovu ni mgumu, sisi tutakuwa tumeingia kwenye historia ya watu waongo
And if salvation is very hard, we are in a history of liars people.
tunaowatumainishia watu wokovu wakati haiwezekani. Sasa unapozungumzia wokovu ni nini?
So when you are talking about salvation, what does it mean?
Sasa nisikilize.
Listen there.
Wokovu sio kujitahidi kutenda mema.
Salvation is not striving to do good.
No.
No, hapana.
Wokovu sio kujitahidi kutenda mema.
Salvation is not striving to do good.
Tunaelewana hapa?
I don't know whether we understand each other here.
Wokovu ni mahusiano ya mtu na Yesu.
Salvation is relationship with someone, with Jesus.
Wokovu sio kujitahidi.
Salvation is not thriving.
Ukumbuke kwamba hata neema yenyewe haikuja kwa jitihada ya mtu.
Remember, even grace wasn't come by the struggle of someone.
Neema ilikuja kwa imani.
Grace came by faith.
Kwa hiyo tulipokea wokovu kwa njia ya imani, sio kwa matendo ya sheria.
So we received salvation by faith, but not by law.
Kwa hiyo sio kwa kujitahidi ndio tunaokoka,
So it's not by thriving.
na sio kwa kujitahidi ndio tunafanya vizuri,
And it's not by thriving we do good,
bali kwa mahusiano na yule aliyetuokoa.
but for relationship with the one who saved us.
Kwa hiyo Mungu hakuhitaji wewe ujitahidi kufanya mazuri.
So God does not need you to thrive to do good.
Ukijitahidi kufanya mazuri ni kwa faida yako mwenyewe,
When you thrive to do good, it is for your benefit.
aidha umeokoka au haujaokoka.
Maybe you are saved or not yet.
Ukijitahidi kufanya mazuri ni kwa faida yako wewe,
When you try to do good, it is for your benefit
sio kwa faida ya Mungu.
and not for the God's benefit.
Lakini wokovu ni kwa faida ya Mungu na wewe.
But salvation, it is for benefit of God and you.
Sio kuna mtu ananielewa?
I don't know whether there is someone who understands there.
Ukijitahidi kufanya mema ni kwa sababu yako wewe,
When you try to do good, it is for you.
haimuhusu Mungu.
It is not for God.
Lakini unapozungumzia wokovu
But when you are talking about salvation,
unaongelea faida ya kwako pamoja na Mungu.
you are talking about your benefit with God.
Kwa hiyo kujitahidi kutenda mema si mbaya.
So to try to do good is not bad also.
Kila mmoja anaweza kutaka kufanya hivyo,
Everyone can try to do so.
si mbaya.
It is not bad.
Kama unaweza endelea kujitahidi kufanya mema,
If you can do, continue to do good.
lakini haimaanishi kwamba umeokoka,
But does not mean that you are saved.
kwa sababu wokovu hauko katika matendo ya sheria.
Because salvation is not by the law of principles.
Wokovu uko katika mahusiano
Salvation is in relationship
kati yako wewe na aliyekuokoa.
between you and the one who saved you.
Kwa hiyo ukishindwa kujenga uhusiano,
So when you fail to build a relationship,
hautaweza kufanya vizuri
you will not be able to do good.
na wala hautampendeza Mungu.
And you will not attract God.
Kwa hiyo nguvu ya wokovu
So the power of salvation, it is in relationship.
iko katika mahusiano, haiko katika kujitahidi.
It is not in thriving.
Sasa unisikilize vizuri.
So listen carefully.
Ni kwa nini watu wanapata shida kufanya mazuri?
Why people they enter in trouble to do good?
Ni nani anayewafanya wasifikie yale mazuri,
Who do them and not reach to that good?
pamoja na kwamba wanayatamani kuyafikia?
Though they admiring to do so.
Ukipata nafasi ukasoma kwenye Warumi sura 7,
When you read in the book of Romans chapter 7,
anasema kwamba ninajitahidi kufanya jema, lakini sipati lile jema ninalolitaka, najikuta nafanya lililo baya.
I'm striving to do good, but that one which I'm looking for is what I do.
Kwa hiyo ukianzisha jitihada kwenye maisha yako,
So when you start your struggle in your life,
umeianzisha safari yako mwenyewe.
it means that you start your journey only.
Ukianzisha wokovu
When you establish salvation
ndani ya mahusiano,
in relationship,
inakuwa umeanzisha safari pamoja na Yesu.
it means that you have started the journey with Jesus.
Hebu nisikilize.
Listen there.
Ni rahisi kusema umeokoka.
It's very easy to say that you are born again.
Kazi haiko kwenye kusema umeokoka,
The work is not to speak out that you are born again.
kwa sababu kila mmoja anaweza kusema hivyo hivyo.
Everyone can speak the same.
Kusema umeokoka si kazi ngumu.
To say that you are born again, it is not a hard work.
Kazi iko kwenye mahusiano,
The hardship is in relationship.
na mahusiano hayako kwenye kutenda mema au mabaya.
And relationship is not in doing good or bad.
Listen to this.
Sikiliza hapo.
Unaweza ukafanya mema na ukafanikiwa,
You can do good and being prosper,
lakini ukaanguka kwa kujivuna.
but Because you have did good.
na roho yako inakushuhudia umefanya mema,
And your spirit is testifying you that you have done good.
na tayari unashuhudiwa kwamba una jitihada ya kutosha.
And you can look yourself, you have a struggling enough.
Na hapa ndio maana watu wenye kujitahidi kutenda mema
And here is where people are striving to do good.
huwa wanawadharau wanaofanya dhambi,
Sometimes they undermine those people who are doing sin.
kwa sababu wao wanaona wana nguvu
Because they do see themselves they are powerful.
na wanaona wengine hawana nguvu.
And they see others they are not powerful.
Wanawadharau wale wanaofanya makosa,
They undermine those who do mistakes.
alafu wanajithamini na kujiinua kwa sababu wamefanya mazuri.
And they pride themselves by doing good.
Wanapomaliza kufanya hivyo wanaanguka dhambini.
And when you finish to do so, they fall in sin.
Kinachowaangusha ni kiburi,
What falls is pride.
kwa sababu ya jitihada zao wenyewe.
Because of their priding themselves.
Sasa wokovu hauko kwenye mema wala mabaya.
So salvation is not in goods or bad.
Wokovu uko kwenye mahusiano.
Salvation is in relationship.
Unajua kwa nini ukimuuliza leo mtu wokovu ni nini?
You know why when you ask someone what is salvation?
Kwa nini mtu anakimbilia kusema wokovu ni kutenda mazuri?
Someone rushed to speak out salvation is to do good.
Unajua kwa nini anasema hivyo?
Do you know why he or she speaks that?
Watu wamekaririshwa tangu walipokuwa kwenye dini,
People, they have already claimed from their religion.
kwa sababu kila dini inahubiri kufanya mema.
Because every religion, it preaches to do good.
Hata serikali inahubiri watu watende mema.
Even the government preaches for people to do good.
Hakuna hata dini moja inayohubiri watu wafanye vibaya.
No any religion can preach for people to do bad.
Hata wazee wa mila wanahubiri hivyo hivyo,
Even elders, local elders, they preach the same.
hata serikali zinahubiri hivyo hivyo.
Even the government preach the same.
Kwa hiyo ndio maana watu wengi huwa wanafikiri hivyo kwamba wokovu ni kutenda mema,
So that's why even so many people think that salvation is to do good.
lakini haipo kabisa,
But it is not there, sure.
haipo kabisa, haipo kabisa, haipo kabisa.
It's not there, sure. It is not there, sure. It is not there, sure.
Kabla Yesu hajaja, kuna watu walikuwa wanatenda mema,
Before God came, there are people who were doing the good, but they were not in relationship with God.
lakini hawakuwa na mahusiano na Mungu. Kuna watu walikuwa wanajitahidi kufanya vizuri,
There were people who were striving to do good,
lakini hawako mbinguni.
but they are not in heaven.
Sababu ni moja tu, hawana mahusiano na Mungu.
The reason is what? They don't have relationship with God.
Sasa shida sio kutenda mema, na shida sio kutenda vizuri, shida ni kujenga mahusiano.
So the problem is not to do good. And the problem is not to do good. The problem is to build relationship.
Ndio maana Yesu akasema, ninyi pasipo mimi hauwezi kufanya kitu chochote, hauwezi kufanya jema wala baya,
That's why Jesus said, you without me, you cannot do anything. You can do anything. You cannot do anything.
hauwezi kufanya chochote.
You cannot do anything.
Wewe pasipo mimi au ninyi pasipo mimi hauwezi kufanya kitu chochote.
You without me, or you without me, you cannot do anything.
Anaongelea mahusiano, hazungumzii jitihada, anaongelea mahusiano.
Is talking about relationship. It's not talking about driving. It is talking about relationship.
Unajua kwa nini leo watu wengi wanaosema wameokoka wameanguka kwenye kiburi?
Do you know why today many people who say that they are born again, they fall in pride?
Kwa sababu akili zao zinawaambia wanazo nguvu za kushinda dhambi.
It is because their mind tells they are powerful to conquer sin.
Hakuna mtu mwenye nguvu ya kushinda dhambi.
Not anyone who powerful to conquer sin.
Mwenye nguvu ya kushinda dhambi ni Yesu mwenyewe
And one who is very powerful to conquer sin is Jesus himself, to whom is build relationship with you.
ambaye anatafuta mahusiano na wewe. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hebu nisikilize kanisa.
Listen, church.
Yesu akija kanisani,
Jesus, when came to church,
niliwaambia na narudia tena, anapokuja kanisani Yesu kuhukumu, haji kuwahukumu watu wenye dhambi kanisani, anakuja kuwahukumu watu wasio na mahusiano na yeye,
is not come to condemn. Is not come to condemn the people who.
kwa sababu dhambi alishachukua. Unajua tatizo ni kwa nini unaweza kuwa kanisani unateseka na dhambi?
Do you know the problem why you can be in the church but you are suffering from sin?
Sio kwa sababu dhambi ni ishu ngumu,
It is not that sin is a hard thing.
sio kwa sababu dhambi ni kitu kigumu.
It is not that sin is a hard thing.
Hapana kabisa. Swala liko hapa ni kwamba
Not yet believed in him.
Hauna mahusiano na yeye.
You don't have a relationship with him.
Swali linakuja hivi.
The question coming,
Ni wakati gani unaweza kuwa na mahusiano na Mungu?
at what time you can have a relationship with God?
Can somebody tell me?
Mtu mmoja anaweza akaniambia,
Ni wakati gani
at what time
unaweza kuwa na mahusiano mazuri na Mungu?
you can have a good relationship with God?
Ni wakati unafanya vizuri.
It is a time you are doing good.
Kila mtu angeweza kuniambia hivyo. Ni wakati unapofanya vizuri.
Everyone can speak that. It is the time you do good.
Am I talking to someone?
Nazungumza na mtu.
Ni wakati gani unaweza kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu? Je, ni wakati ambapo unahisi unafanya vizuri zaidi?
It is the time you feel you do better.
Je, ukifanya vizuri au ukifanya vibaya, ni nani wa kwanza anayejua umefanya vizuri na ni nani wa kwanza anayejua umefanya vibaya?
When you do good or bad, who is the first one to know that?
Je, ni Mungu au nafsi yako?
Is God or your soul?
Nikifanya kitu nafsi yangu ikanishuhudia nimefanya vizuri,
When I do something and my soul testifying that I have did good,
inawezekana,
it can be possible.
lakini ikawa si Mungu.
But maybe it could not be God.
Kwa hiyo nafsi yako wakati mwingine inaweza kukupongeza wakati unapofanya vizuri,
So sometimes your soul can even award you when you are doing good.
na nafsi yako vile vile inaweza kukukatisha tamaa wakati unapofanya vibaya. Si kama kuna mtu ananielewa?
I don't know whether there is someone who understands that.
Nafsi yako inaweza kukupongeza wakati unapokuwa umefanya vizuri,
So your soul can award you when you are doing good.
lakini nafsi yako pia inaweza kukukatisha tamaa wakati inapokushuhudia hapo umefanya vibaya. Ndio maana unakuta mtu akishuhudiwa na nafsi yake amefanya vizuri huwa anafurahi.
That's why when you find someone is being testified by his or her soul,
Sijui kama unajua ni kinyume. Mtu akishuhudiwa na nafsi yake amefanya vibaya huwa anajichukia.
when someone is being testified by his or her soul that he has did bad,
Sijui kwamba unajua kwamba ni kinyume. Eh? Unaposhuhudiwa na nafsi yako umefanya vizuri,
when you are being testified by your soul that you have did good, it is something good.
ni jambo zuri. Hatujasema ni dhambi.
We have not said that it is sin.
Nafsi yako inapokupongeza
When your soul award you
kwamba umefanya vizuri,
that you have did good,
uko karibu na kuanguka,
you are nearby to fall down.
kwa sababu nafsi yako ikikupongeza,
Because when your soul award you,
moyo wako utafurahi na kuchangamka.
you will be very joy.
Lakini nafsi yako ikikushuhudia kwamba umefanya makosa,
But when you are so testifying that you have did mistakes,
unakata tamaa na kujichukia, si ndio?
you get
Huwa ni nani anakuambia hivyo vitu viwili?
who is telling you those two things?
Huwa ni Mungu au nafsi yako?
Is God or your soul?
Ha? Ha? Ni nafsi.
It is so.
Amen, ni nafsi, si ndio?
It is so. Okay?
Unakuwa hujamsikia Mungu moja kwa moja anasema, mwanangu, nakupongeza umefanya vizuri.
It means that you have not heard God direct. My sons, I award you, you have did good.
Lakini pia unaposikia kwamba nafsi yako inakusuta kwamba umefanya vibaya,
When you hear your soul is condemning you that you have did sin, is God
je, naye ni Mungu au wewe? Manake kama ni wewe hujaisikia sauti moja kwa moja ya Mungu inakwambia, mwanangu, wewe umefanya vibaya, ni mtu wa hovyo kabisa.
or is you?
Ushawahi kuona Mungu amekuja akikwambia hivyo?
Have you ever saw God come and telling you that?
Wewe umefanya vibaya, ni mtu wa hovyo. Ni Mungu anaongea sasa.
It's God who speaks now.
Wewe unapokea? Eh? Watu wengi tunahangaika kati ya nafsi sio na sauti ya Mungu.
Many people are struggling between soul and the voice of God.
Ndio hapo tuelewane. Soma vizuri uelewe.
Read carefully to get understand.
Ukisoma Warumi sura 7
When you read in the book of Romans chapter 7,
utagundua kwamba kwa kadri unavyojitahidi kufanya vibaya, Vizuri, kuna nguvu inayokufanya ufanye vibaya.
For the time you are striving to do good, there is a power which makes you to do bad.
Lengo la Mungu ni kukufundisha,
The aim of God is to teach you.
na kuna wakati ambapo unafanya vibaya,
And there are times you do bad,
kwa maana ya kukosea,
for mean to mistake.
na kukosea kwako kukakuleta karibu na Mungu.
And your mistake can bring you closer to God.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
Lengo la kufanya vizuri na kufanya vibaya kwa Mungu yote ni sawasawa.
The aim of do good and bad for God is,
Lengo la Mungu ni moja tu,
the aim of God is one, is you to learn.
ni wewe ujifunze, aidha katika mema au katika mabaya.
Maybe for good or for bad.
Ukiona unajifunza katika mabaya,
When you see you learn from bad,
maana yake kuna gharama ambayo unatakiwa uchukue.
it means that you have to do hardship for you.
Kuna hali fulani inayoshughulikiwa ndani yako,
There is some situation in you.
na mpaka iuawe hiyo hali,
Till that situation killed in you.
ili wewe uzidi kuwa na ukaribu na mahusiano na Mungu.
For you to continue to be closer with God.
Lengo la Mungu sio wewe kuacha mabaya au mema.
The aim of God is not to let bad or good.
Lengo la Mungu ni wewe kumpa nafasi ndani ya maisha yako,
The aim of God is to bring a space in your life.
ili akisha kuingia,
For Him has already entered.
sio shughuli ya wewe kufikiri kufanya jema au baya,
It's not the work for you to do good or bad.
ni kazi yake yeye Mungu aliyehamia ndani ya maisha yako. Kuna mtu anielewi.
There's someone who don't understand here.
Mwenye nguvu na uwezo dhidi ya dhambi ni Yesu.
One who is very powerful against sin is Jesus.
Mpaka aingie ndani yako ndipo akuwezeshe wewe kuiacha dhambi.
Till he enter in you is the one who can enable you to conquer sin.
Tunapohubiriana kuacha dhambi bila kujenga uhusiano na Yesu, tunafundisha uongo.
When we preach to let sins without preaching the relationship between you and God, we make so many people not striving.
Tutawafanya watu wengi kukata tamaa. Wanaweza wakafikiri wokovu ni mgumu sana,
They can think that salvation is very hard
kwa sababu nafsi yake inamshuhudia
because his soul is testifying
kwamba umejitahidi sana
that you have been striving so
mpaka sasa hivi umeshindwa.
till now you have failed.
Umejitahidi kufanya mema sana mpaka sasa umeshindwa.
You have tried to do good, but till now you have failed.
Mtu akifikia kwenye hali hiyo, yuko karibu kuacha wokovu.
When someone comes in that situation, is closely to run away from salvation.
Anahalalisha kwamba wokovu ni mgumu.
You see, me can see that the salvation is very hard.
Kumbe wokovu sio mgumu.
But salvation is not hard.
Wokovu ni mahusiano tu, sio kitu kingine.
Salvation is relationship only. It's not other thing.
Sasa swali linakaa, ni wakati gani unaweza kujenga mahusiano na Mungu?
The question, at what time you can build up the relationship with God?
Je, ni wakati ule ambao wewe unaonekana kufanya vizuri kuliko wakati mwingine wowote?
Is that time when you do good,
Au ni wakati ule ambao wewe unaona kila unalolifanya unakosea?
or is the time when you see everything you do, you get mistaken there?
Nyakati zote zinaweza zikawa sawasawa,
Every time can be equal.
wakati unatenda mazuri na wakati unakosea.
The time you do good and the time you get mistakes.
Lakini hapa ni hivi, mahusiano ya kwako na Mungu
But here is your relationship between you and God
hayako kwenye kutenda mema au kutenda mabaya,
is not in doing good or bad.
yako kwenye mahusiano.
Is in relationship.
My God. Hallelujah. How can I explain it to you
Namna gani navyoweza kukuelezea
so that you can get to understand?
ili uweze kufahamu?
This is very important for you to understand.
Hii ni muhimu kwako kufahamu kabisa.
Mahusiano yako hayana kabisa uhusiano, mahusiano yako na Mungu hayana kabisa uhusiano kati ya mema na mabaya.
Your relationship between you and God does not relate to good and bad.
Mahusiano yako na Mungu yamejengwa kwenye mawasiliano.
Your relationship between you and God are built up to the
Wafilipi 4:6
When you read in the book of Philippians,
anasema msijisumbue kwa neno lolote, ila kwa kusali na kuomba.
you don't trouble for anything, but for prayer and supplication.
Haja zenu na zijulikane na Mungu. Ulishawahi kujiuliza ni haja gani zinazotakiwa zijulikane na Mungu?
Have you ever asked yourself what kind of needs which might be known by God?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Chukulia una mtoto, sawa? Ni kitu gani kinakuleta karibu na mtoto wako? Ni kitu gani kinaweza kufanya umpende mtoto wako?
Which bring you close to your child? Take example, you have a child. What can bring you closer to your child?
Ni kwa sababu mtoto anajitahidi sana kufanya mazuri, si ndio?
Is because your child is striving to do good.
Kinakuleta karibu na mtoto.
It brings you closer to your child.
Inawezekana.
Can it be possible?
Ni kitu gani kinachokuleta karibu na mtoto?
What brings you closer to your child?
Ha? Ha? Sasa sikilize.
So listen then.
Kinachokuleta karibu na mtoto sio mtoto kufanya mabaya au mazuri.
What brings you to closer to your child is not
Mazuri au mabaya, mazuri anaweza kufanya mtoto kwanza ujue ni kwa faida yake mwenyewe, sio ya kwako wewe.
the goodness can be done by a child is for his or her benefits.
Kwa hiyo mtoto hawezi kukuweka wewe ukikaa karibu na mtoto kwa sababu anafanya vizuri, utamchukia yule anayefanya vibaya, si ndio hivyo? Okay. Sasa ukimpenda anayefanya vizuri, ukamchukia anayefanya vibaya, maana yake, tafsiri yake ni kwamba unafurahia juhudi ya yule anayefanya vizuri. Haleluya. Lakini nikuulize, je, mzazi ana sehemu gani juu ya juhudi ya mtoto?
But let me ask you, what is the space to the thriving of a child from the parent?
Wewe mzazi una sehemu gani juu ya juhudi ya mtoto? Amejitahidi ndio. Sawa? Mtoto wangu ana akili, kaenda mpaka chuo kikuu anasoma, amejitahidi.
My child is very bright. He has already gone to university.
Mimi mzazi sasa nina sehemu gani ndani ya mtoto huyu ambaye ni wangu, ana akili, ndio nimempenda kwa sababu ana jitihada sana, alafu nimemchukia yule mwingine ambaye.
As I have to this child who do good, and I come angry to the one who do bad.
Hebu tutafakari kidogo. Mzazi ana sehemu gani kwa mtoto anayefanya jitihada? Nataka nikwambie.
Do you want me to tell you?
Mzazi hana sehemu yoyote kwa mtoto anayejitahidi, wala mzazi hana sehemu yoyote kwa mtoto anayefanya vibaya.
A parent has no
Sehemu ya mzazi na mtoto imejengwa zaidi katika mahusiano.
a space between a child and a parent is built up to the relationship.
Ndio maana mtoto anaweza akawa anajitahidi sana, akaonekana ana akili sana, lakini asiwe na mahusiano na wewe.
A child can try to do good, but it can seem not to have relationship with you.
Bado kama hiyo ndio sababu ilikufanya umpende, basi hutampenda.
If that is the reason behind let you there to love him or her.
Je, hakuna wazazi ambao wamezaa watoto waliofanikiwa na kuonekana wana jitihada sana, lakini hawapati faida ya mafanikio ya watoto wao? Eh? Si wapo? Si wapo? Uhusiano hauna mahusiano kwenye jitihada.
The relationship does not relate to the thriving.
Ndio maana uhusiano wako na Mungu haujajengwa kwenye jitihada yako.
That's why your relationship between you and God does not build to your thriving.
Mungu akikutazama unajitahidi kufanya vizuri, anajua ni kwa faida yako wewe.
When God sees you thriving to do good, it is for your benefit.
Ukiacha kunywa pombe usifikiri ndio utamfurahisha Mungu. Ukiacha kunywa pombe usifikiri ndio Unanielewa?
When you become drunkard, it is for your effects.
Si kuna mtu ananielewa? Unajua nilikutana na mtu mmoja akaniambia, nisikilize kijana. Wakati ule nahubiri niko kijana, anasema nisikilize kijana, nimeokoka tangu mwaka wa 61
Listen, guy, I'm born again from the year of 91, and I have a testimony.
na ninao ushuhuda. Nilipookoka nilimwaga mapipa ya pombe.
When I get saved,
Hivi kweli
I
kumwaga mapipa ya pombe au kuto kumwaga ni kwa faida na hasara yako mwenyewe. Tunatofautisha mambo.
to pour
Kuna mtu anafikiri kwa sababu nimemwaga pipa la pombe Mungu atanipenda sana. Sio, umenielewa hapo? Mungu hakupendi kwa sababu ulimwaga pipa. Mungu hakupendi kwa sababu yaani Mungu kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
in the book of John, for so God loved the world and gave his begotten Son.
Alikuwa anatafuta nini kwenye ulimwengu? Alikuwa anatafuta mahusiano.
He was looks about relationship.
Ngoja nikuonyeshe hivi uelewe.
Let me show you whether to get understand.
Sasa tumwangalie mwana mpotevu kwenye kitabu cha ni Luka sura ngapi? 15
In the book of Luke, chapter 15.
mstari wa 11. Mtu mmoja tusomee. Angalia habari ya mwana mpotevu
Let us learn from there, from that two sons.
kwa hao watoto wawili. Utaelewa kwamba wakati hao wawili, mmoja alikuwa akifanya vizuri tu na nafsi yake ikamshuhudia kwamba yeye anafanya vizuri,
The one was just do good, and
na nafsi yake ikamwambia kabisa yule ndugu mwingine ni mtenda dhambi, tena hafai kabisa.
his soul testified him that he is do good, and the other is a sinner and is not valuable.
Si tunaelewana pale? Yule mwana mpotevu aliporudi kwa baba akasema mimi sistahili,
When a lost son got back to his father, he said that I am not valuable because I'm a sinner.
kwa maana ni mtenda dhambi, sifai hata kwa ajabu. Lakini baba yake hakuangalia yule kutenda mema na yule kukosea, aliangalia uhusiano.
But his father didn't consider his father didn't consider the one to do good or other to do bad, but he looks about relationship.
Kwa hiyo ndio maana baba alipotazama asingemleta huyu kuwa karibu, lakini aliheshimu uhusiano
So a father respected relationship
wa baba na mwana.
among sons and father.
Ndio maana Biblia inasema alipomrudia baba,
When he got back to his father, the Bible says,
si tunaelewa, akasema nimekosa mbele zako na mbele za mbingu.
I have mistaken before you and before heaven.
Nini alikuwa anatafuta kwa baba yake?
What was looks to his father?
Hakuwa anatafuta mali tena, kwa sababu sehemu yake alishakwisha kugawiwa
He was not looks about wealth again, because his part and parcel has already taken, and he lost it.
na akaipoteza na makahaba. Alichokuwa anatafuta ni mahusiano peke yake,
He was looks about relationship only,
kwamba abaki kuitwa mtoto
to remain called a son to his father.
kwa baba. Ndio maana Biblia inasema
That's why in the Bible says, in the book of 2 Corinthians,
Wakorintho wa pili, 2 Corinthians chapter number 6,
Wakorintho wa pili sura ya 6,
ukisoma kuanzia mstari ule wa 18,
when you read from verse 18, what the Bible says,
Biblia inasemaje? Read.
Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili sura 6.
mstari wa 18, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike.
Ndio. Nitakuwa baba kwenu nanyi mtakuwa wanangu kwangu.
I will be your father, and you will be my sons and daughters.
Hapo anaongelea nini?
What is talks about is talking about relationship.
Anaongelea mahusiano. Mahusiano kama ya mwana mpotevu.
Relationship. Yeah, like a lost son.
Alipomrudia baba yake, alitafuta mahusiano tu ya baba na mtoto,
When he got back to his father, he looked in a relationship only between child and father.
na baba akampokea mtoto.
And the father, he received a child.
Ndio maana sasa Wakorintho, waraka wa pili wa Wakorintho sura 6 anasema nanyi mtakuwa kwangu wanangu.
That's why 2 Corinthians chapter 6, You will be for me sons and daughters, and I will be your father.
Na mimi nitakuwa baba kwenu. Ni swala la mahusiano, si swala la jitihada.
It is about relationship and not about driving.
Ni swala la mahusiano, si swala la jitihada.
It is about relationship and not about driving.
Sasa ngoja nikwambie kidogo, unawezaje kujenga mahusiano?
So let me tell you, how can you build up relationship?
Unajua jinsi ya kujenga mahusiano?
You know how to build relationship.
Uhusiano haujengwi, listen, uhusiano haujengwi kwenye kujitahidi kufanya mema.
Relationship does not build up for thriving to do good or bad.
Uhusiano unajengwa kwenye ushirika dhidi ya makosa.
It's built up to the fellowship about mistakes.
This is very important. Everyone should learn.
Hii ni muhimu sana, kila mmoja anatakiwa kujifunza.
Mahusiano hayajengwi kwenye kujitahidi kufanya mema.
Relationship does not build up for thriving to do good.
Nimekwambia kujitahidi kufanya mema japo ni nzuri, lakini hujenga kiburi.
Thriving to do good is good, but it creates up pride.
Lakini mahusiano yanajengwa kutokea dhidi ya makosa.
But relationship build up from mistakes.
Listen to this people.
Sikiliza hapo watu wa Mungu.
Do you know what the reason, what caused Jesus to come on the earth?
Unajua nini kilichosababisha Yesu kuja duniani?
It was sin.
Ilikuwa ni dhambi.
Sio, umenielewa?
I don't know whether you understand.
Kilichomfanya Yesu aje ilikuwa ni makosa yetu.
Which made Jesus to come, it was our mistakes, our sins.
Na ndani ya makosa yetu alikuwa anataka atengeneze mahusiano.
And in our sins was looking to build up relationship.
Maana yake ndani ya kukosea kwetu tulikuwa tunamhitaji Yesu atusaidie.
So it means that in our mistakes, we were need Jesus to help us.
Kwa hiyo Yesu anataka nini sasa?
So what Jesus needs there,
Ni wakati ambapo mimi na wewe tunamshirikisha makosa yetu.
till the time me and you, we share with him our mistakes.
Listen to this.
Sikiliza hapo.
Watu wengi hawajui.
Many people don't understand.
Unafikiri unapokwenda mbele za Mungu ukamwambia Mungu, Bwana Mungu, mimi nashukuru nimejitahidi sana.
When you go before God,
Unaona kama anakufurahia na kukupenda mno kwa sababu wewe unajitihada sana.
when you go before God and telling him that, God, I have tried so well.
Hapo anaweza kukuambia ndio umejitahidi, lakini sio kwa nguvu zako,
He can tell you that you have tried, but not for my power, but for your power only.
ni kwa nguvu zako mwenyewe. Lakini unapomshirikisha makosa yako
But when you share with him your mistakes or your sins,
anakufurahia zaidi kwa sababu unampa nafasi.
he becomes joy because you give him a chance.
I talk to somebody. Ulishawahi kushuhudiwa na nafsi yako umekosea, alafu ukajazwa Roho Mtakatifu unaomba,
Have you ever been testified with by your soul when you get a mistake?
alafu mtu akashangaa, huyu mwenye dhambi akajazwa Roho Mtakatifu nini? Kinachotokea, Roho Mtakatifu Biblia inasema ni msaidizi jua kiasi cha kushindwa kutamka.
The Holy Spirit is our helper.
Sijui kama unaelewa, watu wengi wanaojidhani ni wakamilifu na wanaweza kujitahidi kufanya mema hawana Roho Mtakatifu ndani.
Many people who think that they are perfect and they can try to do good.
Wanaojazwa Roho Mtakatifu na kunena ni wale watu mnaowadharau dharau.
The people who are fooled by Holy Spirit are those people you advise them.
The reason why mahusiano yao na Mungu yamejengwa zaidi na yana nguvu kupitia udhaifu wao wenyewe.
Their relationship between God and them, they have been strong building.
Sikuambii ukosee ili kwamba uwe na mahusiano na Mungu.
I don't tell you that you get a mistake that you can become in relationship with God.
No. Sio, umenielewa?
I don't know whether you understand.
Usije ukafanya kitu cha kijinga kwamba ngoja nikanywe pombe ili nikosee niwe na mahusiano na Mungu.
Let me go and be drunk to get a mistake to God.
No. We're not talking about that. Ndio maana Warumi sura 6 anasema, je, tutende dhambi ili neema ya Mungu iwe nyingi kwetu sisi? Hapana.
No.
Kila mtu unayemuona hata ambaye haendi kilabuni, haendi kuzini, ana makosa tu mbele za Mungu.
Everyone to whom you see
Anayo madhaifu mbele za Mungu.
has mistakes before God.
Unaweza ukawa huendi kilabuni, lakini una
You can maybe you are not going in clubs, upon you.
Hivi unajua kinachokufanya ukose ushindi dhidi ya dhambi huwa ni nini?
Go before God. What makes you not conquer sins? Do you know what is?
Wewe unapookoka, Yesu anakuja kwenye maisha yako.
When you get saved, Jesus comes in your life.
Unapoendelea, Yesu anaendelea na wewe.
And when you continue, Jesus continues.
Sasa unapoanza kuhisi unaweza,
But when you start feeling that you are able, Jesus starts getting back and let you slowly.
Yesu anaanza kurudi, anakuacha polepole, anakuacha polepole, na wewe unaendelea kujitia moyo unaweza, yeye anarudi polepole.
Let you slowly. And you continue.
Sasa wewe unapokuwa mbali kidogo na yeye,
So when you are very far from him,
ndio hapo sasa unapopepesuka unagonga kamba.
is where you go to fall down.
Sasa unapiga kelele, unamuita Yesu, njoo, njoo Bwana, njoo Yesu, njoo Yesu.
You shout, Jesus, Jesus, come. Come, Jesus. Come, Jesus. Come, Jesus.
Anaendelea kukusogelea, njoo Yesu, njoo Yesu.
Continue to come closer. Come, Jesus.
Akija tena akakushika mkono, akakuona bado akili yako inakwambia unaweza kujitahidi na unaweza kusimama kwa nguvu zako, anakuachilia anarudi tena.
When he come again, he will shake your hands and he let you then go.
Sasa hii nyingine unaanguka vibaya.
So the next time you fall badly.
Sasa unaanza kuita Yesu, Yesu nisaidie.
You start calling, Jesus, Jesus, help me.
Kwa nini unaita?
Why are you calling him?
Kwa sababu unahisi amekuacha
It is because you are feeling that he has already let you.
kwa sababu ya lile kosa, si ndio?
Because of that mistake.
Anakuwa sio kwamba amekuacha kabisa, amekwenda pembeni.
He has not let you sure that he is nearby.
Anataka kukuonyesha kwamba wewe mwenyewe huwezi kwa nguvu zako.
He wants to show you that you cannot by your power.
Kwa hiyo sasa hapo ukipiga kelele anakuja tena.
So there when you shout, he come again.
Akisha kusogelea sasa, safari hii unafunguka, unaanza kumwambia makosa yako kwamba Baba, nimejua kosa langu.
When he comes closer to you again, you start telling him your mistakes. So now I have understood my mistakes.
Kosa lako la kwanza unalijua ni nini?
Your first mistake, do you know what is?
Kosa lako la kwanza unalijua ni nini?
Do you know your first mistake?
Mara nyingi wengi hatujui makosa.
Most of the time, some of people, they don't know mistakes.
Utaanza kusema hivi, kosa langu Bwana, mimi ni mwongo.
You will start saying that my mistake is one.
Kosa langu Bwana, mimi ni mzinzi. Kosa langu Bwana, mimi ni mzinzi. Kosa langu Bwana, mimi ni mlevi.
My mistake is maybe fornication or adultery.
Je, yeye Mungu amesema nini?
What God has spoke there.
Kosa lako kweli ni kwamba wewe ni mwongo?
Your mistake truly is a lie.
Kosa lako wewe ni mzinzi?
Your mistake is fornication.
Kosa lako sio uzinzi wala uongo. Kosa lako ni kwamba huna mahusiano na yeye.
Your mistake is that you don't have a relationship with him.
Kwa hiyo ukitaka kuface tatizo,
So
usikimbilie kujihukumu
for you to conquer a problem, don't condemn yourself that you are not valuable.
kwamba mimi sifai kabisa, Mungu mimi sifai kabisa, kwa maana ni mlevi, kwa maana ni mkorofi, kwa maana ni mzinzi.
I'm not valuable, God, because I'm a drunkard.
Mungu akikutazama anakuona unajihukumu
I'm a fornicator. God sees you, you are condemning yourself.
na unamhukumu yeye aliyekuita.
And you condemn the one who called you.
Swali linakuja, je, Mungu huchagua wazinzi?
The question comes, is God selecting fornicators?
Je, Mungu ni Mungu huchagua walevi?
Is God selecting drunkards?
Je, swali linakuja, je, kama Mungu huchagua walevi, kama sisi wote hapa tuliopo ni walevi, basi huyu Mungu ni Mungu wa walevi?
The question comes, if God chooses drunkards, it means that all here we are drunkards.
Basi Mungu ni Mungu wa walevi?
So God should be the God of drunkards.
Jibu rahisi ni hili. Haleluya.
The simple answer is here.
Jibu rahisi ni hili. Mungu anapotutazama sisi,
When God looks us,
huwa anatutazama kama watakatifu
looks as perfection,
tuliokombolewa kwa damu yake,
as holy ones who saved by his blood, and all sins were taken on the cross,
na dhambi zote alizichukua pale msalabani, akafuta mashtaka yetu ya dhambi,
and all scripts of
akayaweka pale msalabani.
were wiped on the cross.
Ukisoma kwenye Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 kwamba mashtaka yote aliyaondoa, makosa yote, mashtaka yote aliyaondoa,
When you read the book of Colossians, 2 Corinthians, all handwritings were removed and came back through it
akarudi kutuhesabu sisi ni watakatifu.
Does not come that is coming to the drunkard.
Haji kwa sababu anakuja kwa mkosaji,
Does not come that is coming to the mistake one.
anakuja kwa mtu ambaye amehitaji kuwa na mahusiano na Yesu.
Come to the one who needs to have a relationship with Jesus.
Kwa hiyo Mungu anathamini mahusiano kuliko kitu kingine,
So God values relationship rather than other things.
kwa sababu akipata mahusiano na wewe,
When get relationship with you,
ile dhambi inakufa ndani.
that mistake will die in you.
Ndio maana sasa maandiko yanasema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Anashindaje ulimwengu? Ni kwa mahusiano.
How can you conquer the world? It is through relationship.
Ni mahusiano ndio yanayomfanya mtu ashinde dhambi.
It is relationship which makes someone to conquer sin.
Sio kujitahidi ndio kunafanya mtu ashinde dhambi.
But not by climbing someone to conquer.
Na mahusiano yamejengeka kwenye mawasiliano.
And the relationship has built on communication.
Sasa niseme nini?
What can I speak here?
Ngoja nikuelezee kuhusu mawasiliano.
Let me describe for you about the communication.
Mahusiano yaliyojengwa kwenye mawasiliano.
Relationship which has built on communication.
Yesu anazungumza na wanafunzi wake.
Jesus speaking with his disciples.
Ninyi mkikaa ndani yangu, mstari wa 7 kwenye Yohana sura 15.
You, when you will dwell in me,
Mstari wa 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
and my words dwell in you,
ombeni chochote mnachokiomba mtatendewa.
ask for whatever you want shall be.
Kwa hiyo maneno ya Mungu yanakaa ndani yetu kupitia mahusiano.
So the word of God dwell in us through relationship.
Mtu yoyote akisimama kwenye wokovu anasimama kwa sababu ya mahusiano.
Everyone, when being strong in salvation, stand there because of relationship.
Na mtu akiondoka kwenye wokovu, kinachomuondoa ni mahusiano,
And when someone go away with salvation, it means that there is no relationship.
sio dhambi, sio dhambi.
It's not a sin.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
Ngoja nikupe akili moja.
Let me give you one mind.
Yesu anasema kila aliyekuja kwangu sitamtupa kamwe.
Everyone who came to me, I will not let him go back.
Maana yake ni kwamba mtu hata kama wewe unajihisi ni mkosaji kiasi gani,
Even though you feel that how far you are, you have been mistaken.
kwa kadri unavyomng'ang'ania Yesu
For so long you're coming closer to God.
unampa mzigo wa kukuondolea dhambi.
You give him a work to remove sins.
Sio kama umenielewa?
I don't know whether you have understood.
Wewe ni maskini, unataka mtu akusaidie, umekwenda kwa tajiri akusaidie, na kwa kadri unaponyenyekea chini ya miguu ya yule tajiri unampa mzigo wa kukusaidia.
Maybe you are poor. You need someone to help you. For the time you humble yourself before a rich man, a rich one.
Kweli si kweli? Kwa kadri unaponyenyekea chini ya yule tajiri unampa mzigo wa kukusaidia umaskini wako.
True. For so far you humble yourself before that rich.
Kwa hiyo Yesu sasa ni Mwokozi.
So Jesus himself is our Savior.
Kwa hiyo mtu akimwendea Yesu,
When someone go to Jesus,
amwendee asubuhi, amwendee mchana, amwendee jioni, kwa kadri anavyomwendea lazima Mungu atamuhurumia, atamuondolea udhaifu wake.
maybe morning, afternoon, or evening, God might be